Mambo vipi mwana zulia jekundu au red carpet, na kukaribisha kabisa, natumaini uko safi kabisa. Jina langu ni Sunday Shomari. Leo tukimulika mafanikio ya filamu inayosifiwa sana ya mwaka 2022, Everything Everywhere All at Once, inayoangazia uwakilishi wa Asia katika tasnia ya filamu nchini Marekani, lakini pia bila kuacha stori nyingine moto moto kuhusiana na muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi tufuatane pamoja, lakini kwanza kabisa tuanze na mambo muhimu yaliyotamba katika habari za burudani kote ulimwenguni. Wasanii watatu wakubwa wa muziki nchini Nigeria wanatazamiwa kutoa onyesho la miondoko ya Afrobeats katika mojawapo ya hafla kubwa zaidi za michezo nchini Marekani siku ya Jumapili. Burna Boy, Rema na Tems wamethibitishwa kuwa watatumbuiza wakati wa mapumziko wakati wa mchezo wa NBA All Star huko Utah, ambao kwa kawaida hutazamwa kwenye televisheni na mamilioni ya watu, ingawa takwimu za watazamaji zimekuwa na shida katika miaka ya hivi karibuni. Taarifa iliyotolewa na NBA ilizidi kufichua kuwa baada ya mchezo huo NBA itampa heshima LeBron James kwa kuwa kinara wa ufungaji bora katika ligi hiyo. Msanii Raquel Welch ambaye mwonekano wake akitokea baharini akiwa na nguo ya kuogelea kwenye filamu ya 1 Million Years BC ambayo ilimweka katika hadhi ya mwanamke wa kuvutia kimataifa katika miaka ya 1960 na 70 amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 82. Welch alifariki mapema Jumatano baada ya kuugua kwa muda mfupi, kulingana na wakala wake Steven Lamana wa shirika la kutafuta vipaji Innovative Artists. Mafanikio ya Welch yalikuja mwaka 1966 katika filamu ya 1 Million Years BC licha ya kuwa na jumla ya mistari mitatu tu. Louis Vuitton amemteua mwimbaji, mtunzi na mfadhili mwenye vipaji vingi Pharrell Williams kuwa mkurugenzi wa ubunifu wa kitengo chake cha nguo za kiume kuchukua nafasi ya hayati Virgil Abloh, kampuni hiyo ilisema wiki hii. Uteuzi huo unaanza kutumika mara moja. Maonyesho ya nguo za kwanza za Williams yamepangwa kuonyeshwa wakati wa wiki ya mitindo ya wanaume ya Paris mwezi Juni. Nafasi hiyo ilikuwa imeachwa wazi tangu Novemba 2021 Abloh alipofariki kutokana na saratani akiwa na umri wa miaka 41. Na wateule wa Oscar 2023 walialikwa kwenye chakula cha mchana cha kila mwaka huko Beverly Hills, California wiki hii ambapo walipiga picha ya pamoja. Tuzo za Oscar zitaonyesha Jumapili, Machi 12, 2023 saa 8 mchana saa za Marekani Mashariki kwenye televisheni ya ABC. Aliyekosekana kuwepo kwenye picha ya pamoja na kutambulika ni mtumbuizaji wa Apple Music Super Bowl Halftime Show Rihanna, ambaye kazi yake kwenye wimbo Lift Me Up kutoka Black Panther, wimbo wa Wakanda Forever, ulimpatia uteuzi kwenye kitengo cha wimbo bora, lakini hakuweza kuhudhuria kufuatia mchezo wa Super Bowl uliofanyika usiku uliotangulia. Na wiki ya mitindo inafanyika tena katika jiji la New York, jiji isiyolala wiki hii kwa siku sita za maonyesho ya Fall Winter 2023 kutoka kwenye chapa muhimu zikiwepo Rodarte, Thom Browne, Prabal Gurung na Eckhaus Latta. Msimu uliopita uliashiria kurejea kwa takriban maonyesho yote ya kwenye kumbi na watu mashuhuri wa hali ya juu walishuka kwenye jiji hilo kwa ratiba iliyojaa maonyesho ya hali ya juu kote Manhattan na Brooklyn. Wiki hii basi, mwelekeo wa mandhari ya kuvutia na usanifu bora unaendelea huku maonyesho yakifanyika katika tawi kuu maarufu la kihistoria la maktaba ya umma ya New York, sehemu kuu ya Rainbow Room na jumba la makumbusho la Solomon Guggenheim.
Na sherehe maarufu ya Carnival ya Rio de Janeiro imerejea kwa nguvu wikendi hii na inatarajiwa kuzalisha karibu dola bilioni 1 katika biashara, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi kufuatia vizuizi vya kutokana na janga la COVID la miaka iliyopita. Mitaa ya jiji la pili kwa ukubwa nchini Brazil itakuwa mwenyeji wa sherehe huru na zenye mvuto mkali zinazojulikana kama Blocos, huku shule za samba zikifanya gwaride kupitia Marquês de Sapucaí Sambadromo ya jiji hilo. Takriban watalii 80,000 kutoka nje ya nchi wanatarajiwa kusafiri hadi Rio kwa ajili ya Carnival, kutoka 55,000 ilipokuwa 2020 kabla ya janga hilo kupiga Brazil, kulingana na jumuiya ya kimataifa ya usafiri wa anga. Saa nyingi za maandalizi zinatumika katika kupanga sherehe kubwa zaidi ya kila mwaka hapo nchini Brazil. Na katika eneo ambalo limekumbwa na vita, tamasha la muziki na dansi linahimiza amani huko DRC. Tofauti na matoleo ya awali, tukio hilo ilibidi kuhamishwa kwa sababu ya waasi wa M23 kukaribia ngome yao kuu kule Goma. Wasanii kutoka Kongo na kanda ya maziwa makuu walipata maelfu ya washiriki na tamasha, wakicheza muziki kwa nyimbo zinazodai amani na maridhiano katika eneo hilo lililokumbwa na migogoro ya silaha kwa zaidi ya miongo miwili. Kwa siku tatu, wasanii kama vile Mrundi mwenye asili ya Ubelgiji Joy Goya, pia Innoss'B kutoka pale DRC, Msenegal Didier Awadi na vikundi kadhaa vya ngoma ya asili viliburudisha umati ule.
Kwa hii danse tuko tunapana message tulipana ni ya kutoa ya kutia amani mwinchi. Mwene nchi asikie mimbo tunaimba juu mimbo mingi ni ya amani. Ndio message yetu hii.
Okay, twende kushoto, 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 kushoto.
Msanii wa Nigeria Malik Afegbua anatumia programu ya kompyuta yenye uwezo wa kufanya kazi kama binadamu maarufu kama Artificial Intelligence AI kuwafikiria na kuwakumbuka wazee wa Kiafrika ambao wanasema mara nyingi wanatengwa. Tupate taarifa hiyo kamili.
I wanted to see them in a different space.
Kwa hivyo nilitaka kuwaona katika nafasi tofauti. Kilichonipa msukumo huo ni uhusiano wangu binafsi na mama yangu pia. Kwa hivyo nilitaka kuona kila mara, fikiria wazee katika hali ambayo si ya huzuni wala ya kunyanyasika.
In a suppressed state. Our history speaks a lot for us that we need to.
Historia yao inazungumza mengi kwa ajili yetu ambayo tunahitaji kujifunza kutoka kwayo ili kujua tunaenda wapi. Kwa nini tusiingie katika hilo? Unajua, ili upendo huo wa kujua zaidi kuwahusu, huwa ninajaribu kuingia katika nafasi hiyo.
Na Na mafanikio ya elimu inayosifiwa sana ya mwaka 2022, Everything Everywhere All at Once, yameangazia uwakilishi wa Asia katika tasnia ya filamu nchini Marekani. Sasa mwigizaji wa hapa Marekani mwenye asili ya Hmong na mtengenezaji wa filamu wa Marekani mwenye asili ya Cambodia wametengeneza filamu mpya kuhusu maisha ya Waasia hapa nchini Marekani. Mwandishi wetu Chetra Chap anayo taarifa zaidi.
Do you have a girlfriend?
Yeah.
Is she Hmong?
Wahmong ni wazawa kutoka mashariki na kusini mashariki mwa Asia na wengi wao walihamia Marekani baada ya vita vya Vietnam.
Aiya, you old man. Well, you only know how to lecture, but you don't know how to listen.
Sasa tamthilia mpya ya familia ya Marekani ya Hmong, The Harvest, iliyoongozwa na mtengenezaji filamu Marekani mwenye asili ya Cambodia, Kaylee So, itaonyeshwa mara ya kwanza katika tamasha la kimataifa la filamu la Santa Barbara la mwaka 2023 mwezi huu.
Once you watch the
Mara baada ya kutazama filamu hii, utajiona umo ndani yake.
yourself in it, your family in it, no matter what
Utaona sehemu ya familia yako ndani yake.
identity you take.
Ni hadithi ya Thai, mwandishi mtarajiwa wa Marekani mwenye asili ya Hmong ambaye anarudi nyumbani kusini mwa California kumsaidia baba yake mwenye asili ya Hmong ambaye ni mgonjwa na mwenye kufuata mila. Thai inachezwa na mwigizaji wa Marekani mwenye asili ya Hmong, Doua Moua, ambaye pia ni mwandishi na mtayarishaji wa filamu hiyo. Hadithi hii inatokana na matukio ya familia yake mwenyewe na uhusiano wa baba yake ambaye alikuwa na tatizo la figo.
It's about a family who trying to find their footing in the United States from the different generations, from immigrants to refugees
Ni kuhusu familia ambayo inajaribu kupata mwelekeo wa nchini Marekani kutoka kwa vizazi tofauti, kuanzia wahamiaji hadi wakimbizi, na kuwa sehemu ya Wamarekani na kufafanua Mmarekani mpya ni nani.
part of America, defining what is the new American, what is America to them?
Amerika ni nini kwao.
Moua mwenye umri wa miaka 35 alizaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Thailand. Wazazi wake walikuwa miongoni mwa nusu ya wakazi wa Hmong huko Laos waliokimbilia Marekani wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo katikati ya miaka 1970.
Kwa sababu ni hadithi ya Hmong na kwa sababu ni hadithi ya kusini mashariki mwa Asia.
Because it
Hapo awali mtu wa Asia hakuwepo. Ndiyo maana ilichukua takriban miaka 10 hadi 11 kufikia hatua hii. Tunataka kutetea simulizi ya Asia Mashariki. Lakini jambo kuu ni kwamba tunataka pia masimulizi ya jumuiya ya Asia ya Kusini Mashariki kuwa sehemu ya mazungumzo.
Moua alisema mtayarishaji filamu wa Marekani mwenye asili ya Cambodia Kyle So, ambaye ana asili ya kusini mashariki mwa Asia na ambaye familia yake pia iliepuka vita na kuhamia Marekani, alileta maono sahihi kwenye The Harvest.
So my job as a director, even after the fact, was to be able to tell his story, his vision in a way that honors
Kazi yangu kama mkurugenzi, hata baada ya ukweli, ilikuwa kuweza kusimulia hadithi yake na maono yake kwa njia inayoheshimu maandishi na kuheshimu sauti halisi ya hadithi ya Hmong ndani yake.
the authentic voices of the Hmong story in it.
Hii ilikuwa ni kama mtoto wake kabisa.
This is his, like complete baby.
Nilikuwa nayo kwa miezi 7 au 8.
Like I had it for 7 or 8 months.
Alikuwa nayo kwa miaka 11.
He had it for 11 years.
Na sasa watazamaji watapata The Harvest inayoonyeshwa kwa mara ya kwanza mwezi huu huko Santa Barbara, California.
Nam, na kufikia hapo mwana zulia jekundu au red carpet, ndio tunakunja zulia la show yetu kwa siku ya leo. Usikose kujiunga nami kwa habari zaidi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.